Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abu Imran Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wapendwa watazamaji, habari za muda huu? Alhamdulillah, tunaendeleza tena ndugu zangu wapendwa, katika yale mazuri. Lakini kabla hatujaingia huko, kwa wale ambao bado hamja subscribe, na ndo muda wake huu ili muendelee kupata yale mazuri ambayo tutakupatieni biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, ndugu zangu, maudhui yetu itazungumzia hasara na hatari ya kutoa siri katika majumba yetu, kutoa siri za ndani kuzipeleka nje. Yaani bimaana mtu kutoa siri ya ndani ya nyumba yake akaenda kuizungumza nje ni jambo la hatari sana, ni jambo ambalo katika Uislamu halifai, limekatazwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na athari yake ni kubwa sana. Lakini pia Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akamwandalia mtu makazi mabaya zaidi siku ya Kiyama, ni makazi mabaya na ya shari zaidi siku ya Kiyama, yule ambaye anatoa siri za ndani ya nyumba yake akazipeleka nje, na wakati mwingine hata siri za mke na mume akawa anazitoa nje, basi mtu huyu ana adhabu maalum mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Naam, wapendwa watazamaji, katika kisa hiki tutapata ibra kubwa, kisa cha Nabiullah Ibrahim pamoja na mwanae Ismail. Ja Ibrahima baada ma tazawaja Ismail, alikuja Nabii Ibrahim alienda kumtembelea mwanae Ismail baada ya kuisha kuoa Nabii Ismail. Ibrahim alayhi salam alikwenda kumtembelea. Falam yajid Ismail fasala imra'atahu faqalat kharaja yabtaghi lana. Ibrahimu alivyoenda nyumbani kwa mwanae Ismail hakumkuta Ismail, alimkuta mke wake yuko nyumbani na Ismail hayupo. Na alipomuuliza mumeo kaenda wapi, akamwambia kharaja yabtaghi lana, ametoka ameenda kutafuta riziki. Thumma saalaha an aishatihim wa hayatihim faqalat nahnu bisharrin nahnu fi dhikin wa shidda fashakat ilay. Alipomuuliza Ibrahim, Nabiyullah Ibrahim alipomuuliza yule mke wa mwanae Ismail, vipi maisha yenu, vipi mnaishije hapa? Lakini yule mke wa Ismail wallahi alifunguka kweli kweli, alisema nahnu bishar, sisi tupo katika shari, hatuna kheri hapa. Nahnu bidhikin wa shidda, tuko katika dhiki na shida kubwa. Fashakat ilai, akalalamika sana yule mwanamke kwa Nabiyullah Ibrahim kwamba wao wako katika maisha magumu sana na Ismail alayhi salam. Sasa qala Ibrahim akamwambia, fa idha jaa zawjuk faqra'i alayhi salam wa quli lahu yughayyiru ataba babihi. Alipo Nabiyullah Ibrahim alayhi wa ala nabina afdalu salatu wasalam akamwambia, akija mume wako mwambie, mtolee kwanza salamu, mwambie namsalimia sana, kisha mwambie abadilishe kizingiti hiki cha mlango akibadilishe. Falamma jaa Ismail kaannahu anasa shay'an faqal, alipokuja Nabiullah Ismail kama vile amehisi, kwa sababu huyu ni mtume Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, akahisi kana kwamba kuna mtu alikuja nyumbani. Faqala hal jaakum min ahad, akamuuliza mke wake, je, alikuja mtu? Mke wake akasema qalat nam, akasema ndiyo alikuja. Jaana shaykhun kadha wa kadha, alikuja shekhe yuko hivi na hivi. Fasalana anka fa akhbartahu wa saalani kaifa aishuna fa akhbartahu ana fi jahdi wa shidda. Kwa hivyo akamwambia alikuja hapa bwana, akasema nikutolee salamu, lakini pia kasema akaniuliza kuhusiana na maisha yetu, nikamwambia sisi tupo katika dhiki na shida. Kwa hivyo Ismail akamwambia madha qala, nini amesema? Madha qala, akasema bali amesema ghayyir ataba babika, ubadilishe kizingiti cha mlango. Ismail aliposikia hivyo basi qala dhaka abi, akasema huyo ni baba yangu. Wakad amarani an ufarikaki, ameniamrisha nikuache wewe kwa sababu ya tabia yako kutoa siri za ndani kupeleka nje. Basi yule mwanamke Ismaili akampa talaka akaondoka zake. Lakini baada ya kupita, baada ya muda, Ismaili akaoa tena mke mwingine.
Ibrahim alayhi salamu akaenda pia, na huyu mwanamke wa kwanza alikuwa hajamjua Nabiullah Ibrahim ni nani. Kumbe hajui kwamba huyu ndo baba yake mkwe, lakini alikuwa hajajua hilo. Lakini baada ya Ibrahim kuoa nani, Ismail kuoa tena, akaenda tena Ibrahim kuwatembelea, na alipoenda alimkuta pia Ismail hayupo. Baadaye akamuuliza yule mke wake Ismail, akafasalataha wasaalaha an aishatihim wa hayatihim, akauliza vipi maisha yenu, mnaishi vipi? Faqalat nahnu bikhair wasaa wa athnat ala Allah. Basi yule mwanamke akamwambia, sisi wallahi tunaishi kwa raha, tuko katika neema za Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, hakuna ubaya wowote. Japokuwa walikuwa na maisha magumu, lakini yule alifinika, hakutaka kuonyesha dhahir shahir maisha yao ya kuhalisia yako vipi, na kwa kuwa hajajua huyu ni nani, akasema sisi tupo katika raha, hatuna shida, tuko katika neema za Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Basi Nabiullah Ibrahim akafurahishwa na maneno yale, faqala Nabiullah Ibrahim akasema, basi akija mme wako mtolee salamu, ambie namsalimia sana, lakini baada ya salamu ambie mwambie thabbit ataba babik, mwambie athibitishe kizingiti hiki cha mlango. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, hiki kisa kina ibra ndani yake. Nabiullah Ibrahim alivyoenda kwa yule mke wake Ismail wa kwanza, mke wake alilalamika sana, wako katika shida, wako katika dhiki, wako katika maisha magumu, hakuna raha. Ibrahim alipoona huyu si mwanamke, ndio maana akamwamrisha mwanaye amwache, ampe talaka. Alijua huyu hapa hamna mke, kwa sababu jambo la kutoa siri za ndani si jambo zuri katika Uislamu, limekatazwa. Lakini angalia mke wa pili alivyomuuliza kuhusiana na maisha yao, alisema nahnu bikhair, alisema tu katika khairi na neema, japokuwa alikuwa na maisha ya kawaida sana. Wallahi, kisa hiki kinatufundisha kwamba tusiwe na tabia kutoa siri za ndani kupeleka nje. Hakuna faida yoyote, bali tunajitafutia madhambi makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Asharru nas manzilan yawmal qiyam, yule atakayekuwa na makazi mabaya kabisa siku ya Kiyama ni yule ambaye anatoa siri za ndani ya nyumba yake anapeleka nje. Fali hadha bila Allah tukinge na hilo. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, kama tuna tabia hizo mimi na wewe, basi kuanzia leo tuziache, na kama tunaona zipo kwa wengine pia tuwanasi, tuwape nasaha ili wasiwe na tabia hizo. Kuna watu leo hii katika jamii zetu mambo ya ndani wanayazungumza kijiweni, mambo ya ndani wanayazungumza kwenye madaladala, mambo ya ndani wanazungumza kwenye magari, kwenye maboti, kwenye madege. Haifai kutoa siri za ndani kupeleka nje, ni kosa kubwa, hiyo ni aibu kubwa, na Mwenyezi Mungu amekataza hilo pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fajazakumullahu khair.